Dubai. Bora hicho ishe kwa sababu Baba alinitesa advance yake. Au muhimu hapana. Anakupa hela unaifanyia kazi kweli. Ndaro vipi advance uliona eh? Hebu nenda Sinza kuna mahindi apelekwa Malubi. Ni usiboi. Yaani mpaka Mama Ruby akanitumia tena kunituma vitu vyake vya nyumbani. Nikasema napoelekea tunasikia leo utalala nyumbani. Kwanza mnipongeze kwa kwenda Dubai na kurudi salama. Nipongezeni basi jamani. Ni jambo kubwa sana. Kwa sababu na wewe tunaenda Dubai. Kuna kona moja msema kusema kona ya Lagos ile. Ina kichefuchefu ile. Kamera zinadanganya sana. Kumbe kama Harmonize ni kafupi vile. Huyo ndo mbongo namjua mimi. Unaposti kitu chako tu kizuri umetulia mtakuja ila Harmonize. Ili uulize ila nini? Hao ndo wabongo na wajua mimi. Sasa bana, safari yangu kwenda Dubai nimeifurahia kwa sababu nimejifunza vitu vingi. Ndege yetu inategemea kutua saa 6. Inategemea, hawana uhakika. Ndege yetu inategemea kutua majira saa 6. Nyie mnajua mmeishia hapo basi mna relax. Mmetembea kidogo, unasikia tena attention. Ndege yetu iko umbali wa kilomita 1000 usawa wa bahari. Vitisho vinazidi tu. Yaani ndege za kibongo kwa kweli zishanichosha. Zishanichosha. Sasa basi nilipopanda ile ndege, kipindi tunaenda njiani nikasema sawa, naenda Dubai, watu wamejaa mle kibao, wanajifanya wanijui mjeshi kofia tena mpenda sifa. Nikasema natafuta namna yoyote wajue niko humu ndani. Nikajifanya nipandisha majini. Watu nikagaragara chini. Wakaja Waarabu wao watatu. Wakawa wananituliza pale. Sasa nilichokuja kustuka wananituliza na wanashika maeneo makalio hivi. Nikasema hao Waarabu wameishi ni jini mahaba. Mbona mapepo walikimbia? Yes. Na changamoto kupanda labda hizi ndege kubwa ma Emirates na nini hivi. Changamoto yake kubwa huwa mabosi ni wengi sana mle ndani. Na changamoto ya maskini, hata ukijibrandi vipi utajulikana tu. Nilikuwa nimekaa na libosi moja hivi. Tumetulia zetu pale. Kagawa vyakula. Unajua nagawa vyakula sawa? Tumegawa vyakula pale. Akanipa chakula changu, akampa na yeye chakula chake. Mimi nimekula naye akala tu kidogo, baadaye akaniangalia. Akaniuliza na kimwaga. Tafsiri yake ni kwamba anaogopa kutupa wakati kuna watu wenye uhitaji. Ona kweli mpuuzi ananipanda kichwani. Sema changamoto kwenda Dubai, nimeenda Dubai siku mbili nimerudi nimesahau vitu vingi sana. Yaani huwezi amini hapa mbele na sura ngeni tu. Wallahi nawaambia. Wallahi nawaambia. Kiongozi, hivi tulikutana wapi? Anacheka. Ah, chui. Sema kiongozi niko serious. Nipata chance sasa nikwambia baba. Na kangoma kangu nataka kufanya remix pale. Eh? Imeisha? Sawa. Sasa nilipofika Dubai kuna hoteli moja nikapangiwa, akishua tu. Nikafika nikawa naishi mle ndani. Nimekaa mle ndani sasa AC ikawa inapiga sana. Nikasema labda nitafute namna ya kupunguza AC. Mle ndani kwanza wameandika Viarabu tu. Nikaona bahati kama sehemu ni test ni. Kuibonyeza nikasikia thank you for joining.